Kwamba mkoa wa Rukwa unaongoza kiuchawi ni waongo, si wachawi. Badala yake watu wanachafua tu mkoa, kwa sababu mtu anayethibitisha uchawi hajawahi thibitisha, ila anasikiaga. Na ndio maana wageni wakija, wanapotaka kuja wanaogopa, ila akija nakuta hayo mambo ni ya uongo.
Kwa hiyo unawaambiaje watu?
Kwa hiyo mimi niwaambie watu wa Tanzania wasiogope na wasifikirie kuambiwa kwamba huku ni wachawi. Hapana, sisi ni watiba tu asilia. Labda umemchokoza mtu, ukipata matatizo hapo ndio unasema kuna uchawi.
Sumbawanga si kwamba kuna uchawi. Sehemu zote tunaweza tukasema watu wanajua uchawi, isipokuwa ukimchokoza mtu anaweza kakuroga kwa sababu analipiza. Kama umemwibia atakuroga kwa sababu umemchokoza. Ukimjaribisha, wakati mwingine mtu anakuwa amechanja dawa ambayo ukimjaribisha kumloga unakufa wewe. Hilo ndio inaweza likasababisha ukasema Sumbawanga kuna uchawi. Dawa nyingi tunazotumia ni za kujiwekea mwilini, yule atakayenigusa anakufa mwenyewe. Ndio uchawi wa Sumbawanga.
Sifa za mkoa wa Rukwa ambavyo wanasema inaongoza kwa uchawi sio kweli. Badala yake, huko nyuma, tukirudi nyuma, wale wazee walikuwa na viogopesho vya watu kutokuonewa. Sasa vile viogopesho ambavyo vilikuwa kutokuonewa ndivyo wakati mwingine na yale walivyokuwa nafanya na matisho ndivyo vilivyofanya kwamba kuna uchawi, lakini haukuwa na wachawi. Maana wale walikuwa wanachukua mambo ya kuweka heshima katika fani ya ufipa. Kwa ile ulikuwa ni utamaduni wa kuonyesha ni kabila hii ina heshima gani na kujilinda kwa namna gani, lakini hawakuwa watu wa kuroga ovyo. Si kuona watu wanaroga ovyo wala nini, hapana. Kwa mfano radi ilikuwa inatoka kwa mtu aliyekosea, radi inamfikia kama adhabu. Si kwenda kuroga kila anayeonekana wamroge, anayeonekana wamroge, anayeonekana wamroge. Hapana, haikuwa hivyo. Hata katika koo na koo ilikuwa wakishindana walikuwa wanapeana vitu kama adhabu adhabu ili wengine watubu.
Ni kweli watu waliopo nje ya mkoa wa Rukwa wana dhana potofu kwamba huku kuna waganga wengi, kuna uchawi, lakini wakiuhalisia mkoa wa Rukwa ni shwari, hakuna watu kama hao. Ni watu ambao wanaweza kudanganya tu jamii kwa kutumia mambo yao ya kawaida, lakini mkoa wa Rukwa ni shwari, hakuna waganga ambao wanaweza katisha, na tunaendelea kutoa elimu ili watu waweze. Hii dhana ya kwamba mkoa wa Rukwa ina waganga wengi au wachawi wengi inaathiri kwa sababu inaathiri jeshi la polisi, kwa sababu watu wengi huwa wanatapeliwa kwa kupitia njia hii kwamba labda watume hela au watume hela ili wapate labda uganga na vitu kama hivyo, lakini hivi taarifa kama hizo ni za uongo na tunazifanyia kazi. Kwa hiyo inaathiri kiasi fulani kwa kutoa taarifa za uongo, na tukifanyia kazi kwa kweli tunakuwa tunabaini watu ambao wanachafua jeshi la polisi na taasisi ya mkoa wa Rukwa kwa ujumla.